Guys, karibu tena kwenye channel yangu. Najua nimekuwa sijapost kwa muda mrefu, lakini ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa caught up na vitu kidogo, but nimerudi na tunaendeleza gurudumu la urembo kama kawaida yenu. Niliwamiss sana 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 sana, na pia ningependa kuwashukuru sana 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 sana. Tumefikisha subscribers 40,000 na tunaendelea kuhesabu. Asanteni sana kwa wote mlio subscribe, kwa wote mnaoangalia kipindi hiki. Mungu awabariki sana. Yeah. So kitu ambacho nimetaka kuwaletea leo ni kitu cha tofauti kidogo. Leo tunaenda kuanza series au mtiririko wa vipindi ambavyo vitakufanya wewe mpenzi mtazamaji wa Step by Step uweze kujifunza makeup kwa hatua, kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho kabisa ya makeup. Kwa hiyo vipindi vyote vitakuwa hapa kupitia channel hii ya YouTube, hapa kwenye channel ya Vivianatz. Kwa hiyo usikose kufuatilia mtiririko wa vipindi hivi. Kama wewe uko mkoani, uko nje ya nchi, upo popote na unahitaji kujifunza makeup lakini hauna access ya kuwafikia walimu wa makeup popote ulipo, basi hii ni fursa kwako na una uwezo wa kujifunza guys kupitia online, kupitia hapa hapa YouTube guys. Na ili uweze kujifunza vizuri na uweze ku catch up na masomo yote ambayo tunaenda kuyaweka kwenye hii series ya makeup, ni vizuri sana ukatafuta kuanzia episode ya kwanza iliyoanza mpaka ambazo zinaendelea. Ina maana kutakuwa kuna episode 1, episode 2, episode 3 na kuendelea guys. Kwa hiyo hakikisha unapata episode zote au sehemu zote ambazo nimeweka ambazo zinahusiana na hii makeup series, na nimefanya hivi ili kuwafikia watu wote ambao wana uhitaji wa kujifunza masuala mazima ya makeup lakini hawana access na walimu wa makeup, na naamini hii pia itawamotivate hata wale ambao wanasikia uvivu kwenda kuanza masomo ya makeup au hawana uwezo wa kwenda kuanza masomo ya makeup, lakini kupitia simu yako ya mkononi una uwezo wa kuingia YouTube kwenye channel ya Vivianatz na ukajifunza masomo yako ya makeup vizuri na ukamaster vizuri. So kwenye series leo tunaenda kuanza episode yetu ya kwanza kwenye series yetu ya makeup, na kwenye episode yetu ya kwanza ya leo tunaenda kuzungumzia swala zima la brushes ambazo unahitaji kuwa nazo ili uweze kutimiza au kufanikisha zoezi zima la upakaji wa makeup. Huwezi ukazungumzia makeup bila kuzungumzia brushes. Ni vizuri sana na ni muhimu sana, ni kitu ambacho hakiepukiki. Brush ni kitu muhimu sana, lazima uwe na brush ili uweze kupaka makeup. Huwezi kupaka makeup kwa kutumia mikono yako, I mean vidole vyako. Lazima uwe na brush ili uweze kupaka makeup, na kila brush ina umuhimu wake na ina ulazima wake kuwa nayo. Hivyo basi leo nitaonyesha aina mbalimbali za brush na matumizi yake. Unatumiaje hizo brush na unafanyaje ili uweze kupata muonekano ambao unautaka kupitia hizo brush guys. Hivyo basi nitaonyesha brush mbalimbali za makeup wapenzi, na ukiangalia hii video au hii series ya kwanza au episode ya kwanza, let me say episode, nakosea, but mimi ni binadamu guys. Okay, kwenye aina za brush kuna aina nyingi sana za brush na kuna kampuni nyingi sana za brush, lakini zote zinafanya kazi hii moja. Kwa unaweza ukatumia za Huda Beauty, unaweza ukatumia za Real Techniques au ukatumia za kampuni yoyote, lakini ili mradi tu usitoke nje ya mada, yani usitoke nje ya zile brush au makundi ya brush ambayo unatakiwa kuwa nayo. Brush ya kwanza ambayo unatakiwa kuwa nazo, tutaanza kwa mtiririko mzima wa uso. Kwenye uso wa binadamu au uso wako wewe mwanadada unayeangalia kipindi hiki, mrembo unayeangalia kipindi hiki, tunaanza na nyusi. Kwenye nyusi kuna brush ambazo unatakiwa utumie, na kwenye brush ambazo unatakiwa utumie kwenye nyusi zipo kadhaa ambazo naenda kuonyesha sasa. Kuna brush za concealer. Brush za concealer unaweza ukatumia brush ambazo ziko bapa kama unavyoona. Brush yote ambayo iko bapa hivi ambazo ni ndogo ndogo ziko bapa, hizi ni brush za ambazo ni special kwa ajili ya kupakia concealer, kusawazishia wanja wako. Ukishapaka wanja, ina maana unasawazisha na brush ya concealer hizi hapa. Kwa hiyo brush yote ambayo iko bapa hivi ambayo ni ndogo hivi, I'm sure unaweza ukaona, hopefully mwanga sio mkali sana. Yeah. Hizi brush ambazo ziko bapa hizi zote unaweza kutumia kama concealer brushes.
ambazo brush utatumia kwa ajili ya kusawazishia wanja wako. Na kama unatumia wanja wa gel, unatakiwa kuwa na brush ambayo iko angled. Hii inaitwa angled brush ambayo unaona upande mmoja kama ndefu, upande mmoja ipo fupi, yani kama imekaa, yani kama ina kikona hivi. Ina maana hii brush ni inaitwa angled brush na inakusaidia wewe kupakia wanja kama unatumia wanja wa gel. Lakini kama unatumia wanja wa penseli au ule wanja wa kuslide, haina umuhimu wa wewe kutumia brush ya wanja, lakini utatumia brush hizi za concealer kusawazisha wanja wako. Kwa hiyo kwenye swala zima la nyusi pia unatakiwa pia uwe na brush za kuchania nyusi ambayo ni hii hapa. Ziko za aina mbili, kuna hii ambayo imekaa kama mswaki na kuna hii hapa na kuna hii. Hizi zinaitwa spuli ambazo ziko hivi, zipo kama kile kibrush cha kuchania mascara, lakini hii ni kwa ajili ya kuchania nyusi guys. Kwa hiyo unachana nyusi zako kuziandaa ili ziweze kukaa tayari kwa wewe kupaka wanja wako. Kwa hiyo hii inaitwa spuli na hii ni brush pia ya nyusi. Kwa hiyo hizi mbili ni brush kwa ajili ya kuchania nyusi zako guys. Kwa hiyo ukiona hizi brush sehemu yoyote ujue kwamba hizi brush matumizi yake ni kwa ajili ya kuchana nyusi zako. Yeah. Na brush nyingine tunahamia sasa kwenye jicho. Jicho kama jicho, tumemaliza kwenye brush ambazo unatakiwa kutumia kwenye nyusi. Hizi hapa brush aina tatu: brush ya concealer, brush ya kupakia wanja ambayo ni angled brush na brush za kuchania nyusi. Kwa hiyo hizi ni brush kwa ajili ya nyusi guys. Na kwenye jicho, tukihamia kwenye jicho, unatakiwa uwe na brush za kupakia eyeshadow. Kumbuka kwamba kwenye jicho nazungumza kwamba hapa tunapaka eyeshadow. Kwa hiyo kwenye jicho kama jicho unatakiwa uwe na brush ambazo zitakusaidia wewe kublend eyeshadow yako vizuri na kupaka eyeshadow yako vizuri. Napo unatakiwa uwe na brush za aina hii. Kuna hizi brush, hizi zinaitwa blending brushes. Kama nilivyowaambia, unaweza kutumia za kampuni yoyote na za aina yoyote. Hii ni blending brush ya kwa ajili ya kupakia eyeshadow, zinaitwa fluffy brushes, small fluffy brushes. Zinaitwa fluffy brushes kwa sababu ziko fluffy, ziko round. Hizi hapa, hizi ni kwa ajili ya kupaka eyeshadow, kwa hiyo zinakusaidia kupaka eyeshadow yako vizuri, kufanya transition na nini. Kwa hiyo ni hizi hapa, zipo za aina nyingi na zenyewe na kampuni tofauti tofauti. Hizi hapa tatu. Sio lazima utumie hizi zote tatu, unaweza ukawa na hii moja na ukaitumia, lakini kama una uwezo wa kupata tatu itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu kila brush inakuwa ina umuhimu wake guys, kama ambavyo nimewaambia. Na pia unatakiwa uwe na flat brush kwa ajili ya kupaka sasa hapa kwenye crease yako. Kumbuka jicho limegawanyika. Tukiingia kwenye episode ya kuongelea swala zima la upakaji wa eyeshadow na hatua zake, nitawaonyesha jinsi gani jicho lako limegawanyika. Kwa hiyo unatakiwa pia uwe na hii brush ambayo iko bapa kama ambavyo unaiona hii hapa. Hii itakusaidia kupaka hapa kwenye eyelid yako. Eyelid ni hiki kisehemu ya kidunguli ya katikati ya jicho lako. Huwezi kupaka kwa kutumia hii fluffy brush. Hii fluffy brush unapaka kwenye crease ambayo sehemu imeingia, unafanyia transition, na ukifika hapa katikati kwenye eyelid inabidi uwe na brush hii hapa ambayo iko flat. Kwa hiyo unatumia brush yoyote ambayo ni ndogo ambayo iko flat kama unavyoiona hiyo hapo. Kwa hiyo kwenye swala zima la eyeshadow unatakiwa uwe na brush aina mbili, uwe na flat brush na uwe ambayo iko round au inaitwa fluffy brush, au na pia uwe na hii hapa brush ambayo iko flat kwa ajili ya kupaka sasa main eyeshadow yako. Ukishamaliza, tunaenda sasa kwenye swala zima la eyeliner. Kwenye eyeliner napo kuna brush za aina mbili ambazo unaweza kutumia. Kuna hii hapa ambayo huku ni flat lakini ni nyembamba sana, na unaweza pia kutumia hii hapa brush ya aina hii ambayo imekaa yani nyembamba. Kwa hiyo hii inakusaidia kupitisha. Utasikia sauti za mbwa huko guys, mtanisamee. Kwa hiyo hizi zinakusaidia wewe kupaka eyeliner yako. Kwa hiyo utaangalia wewe unataka kupaka eyeliner ya ukubwa gani na utatumia hizi brush mbili. Unaweza ukatumia hii hapa ambayo iko flat, ambayo ni nyembamba, ni ndogo kama unavyoiona hii hapa guys, au utatumia hii hapa. Kwa hiyo hizi ni brush kwa ajili ya eyeliner. Eyeliner ni ule wanja wa jicho.
ambao unapaka kwenye waterline, unapaka huku kutengeneza jicho la paka au winged liner. Kwa hiyo ni hizi brush zako. Kwa hiyo kwenye swala zima la jicho unakuwa umeshamaliza na brush zako umeshapata guys. Baada ya kumaliza jicho kama jicho na nyusi, tunahamia sasa kwenye ngozi. Kwenye ngozi kumbuka unatakiwa upake foundation, upake poda. Kwa hiyo napo kuna brush zake na brush ambazo unatakiwa utumie kwenye, tukianza swala zima la foundation, unatakiwa utumie brush ambayo iko bapa kama unavyoiona hii hapa. Yaani hapa iko bapa. Ufito wake uko bapa hapa kama unavyoiona hii hapa. Hii inakusaidia kusambaza foundation yako vizuri, na ukitumia brush obvious inakuwa inafanya upake foundation yako au makeup yako kwa haraka zaidi. Na pia ukiwa na sponge kama hii, hii inaitwa beauty blender, na yenyewe inakusaidia kwenye swala zima la kupaka foundation. Hii inakusaidia pia kusambaza foundation yako, na pia inakusaidia kupita sehemu kama chini ya macho, sehemu ambako brush kama brush inaweza isipite au isifanye vizuri kama ambavyo sponge ikafanya. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa nazo zote mbili au ukawa nacho kimoja hapo, lakini ukiwa nazo zote mbili inakuwa vizuri zaidi guys. Kwa hiyo kwenye foundation unaweza kutumia brush ambayo iko bapa, ndio ambayo ni ya foundation, au beauty blender ambayo ni sponge hii hapa ya kupakia foundation yako na kusambaza vizuri. Baada ya hapo, kwenye swala zima la poda, kuna brush za poda. Brush ya poda lazima iwe kama ambayo yani iwe fluffy, yani iwe imejaajaa na iwe iko loose, tofauti na brush ambayo ni ya foundation inakuwa kama kidogo imelundikana au imekaa, yani imekaza pamoja. Lakini brush ambayo ni ya poda inakuwa loose na inakuwa imejaajaa kama unavyoona hii hapa. Inakusaidia kuchota poda yako vizuri na kupaka vizuri kwenye ngozi yako, na inaingia vizuri mpaka kwenye vitundu vya ngozi yako. Na pia kuna hii brush hii hapa. Hii ni small blending brush. Hii hapo unapata kwenye package ya brushes za Real Techniques, unapata aina hizi ya brush. Hii brush inakusaidia kwenye kufanya setting, hasa kwenye swala zima la kuhighlight na kucontour. Sehemu kama hizi chini ya macho lazima upitishe brush na ublend vizuri poda yako. Inakusaidia kublend vizuri na kupack vizuri poda yako. Kwa hiyo hii brush ni muhimu kuwa nayo guys. Kwa hiyo kwenye poda unatakiwa uwe na hii, unatakiwa pia uwe na brush ndogo ambayo itapita sehemu ambayo brush kubwa haipiti. Baada ya hapo, kumbuka kwamba umeshapaka poda, umeshapaka foundation, umepaka poda, kuna kupaka blusher. Blusher ni zile rangi za mashavuni ambazo unaona wengine wanapaka pink, na kwa wale watu ambao wako dark wanapaka zile za orange au lakini ni zile rangi za kwenye mashavu. So unatumia hii inaitwa fan brush. Fan brush inakusaidia sana kwenye swala zima la contour. Unaweza ukacontour kwenye kuchonga uso wako na pia kwenye sorry guys, na kwenye kupaka blusher kwenye mashavu, na pia inakusaidia kwenye kupaka highlighter, inapita sehemu zote kwenye mashavu, kwenye mfupa wa shavu, kutengeneza mfupa wa shavu, kupaka rangi zile za kwenye mashavu na kupaka highlighter guys. Kwa hiyo unatumia fan brush. Hii fan brush ni multi purpose. Unaweza ukatumia kupakia blusher, unaweza ukatumia kupakia highlighter, una uwezo pia wa kutumia kupakia contour, yani poda ile ya mtu mweusi ambao unapaka wakati wa kucontour uso wako au wa kuchonga uso wako. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na fan brush. Guys, mtasikia sauti za mbwa bata, nisamee. Okay. Pia unatakiwa uwe na brush ndogo kama hii hapa, hii ambayo ni iko bapa. Hii inakusaidia kwenye swala zima la kuchonga pua yako, yani una kutumia ile kama ni concealer ya mtu mweusi au ni poda ya mtu mweusi kwenye kucontour nini pua yako. Hii inakusaidia kupita vizuri kwa sababu ni nyembamba, sio nyembamba sana actually, lakini ina ubapa fulani hivi, kwa hiyo inapita vizuri guys. Yeah. Kwa hiyo mpaka hapo tunakuwa tumemaliza swala zima la brushes na aina zake, yani aina za brushes ambazo unatakiwa kuwa nazo guys. Hizo ndo brush muhimu ambazo lazima uwe nazo guys. Hizi hapa ambazo nimewatajia na nimejaribu kuzi group kwenye makundi tofauti tofauti ili muweze kuelewa vizuri, na naamini mmepata kitu. Kama una swali weka kwenye comment section guys.
Nitajibu. Na please, kama una swali tena ambalo unataka kuelezewa kiundani, tafadhali piga simu, usitume message. Okay? Na mbali na kuwa na brushes, unatakiwa pia uwe na wipes. Wipes ni tissue zile ambazo ziko mbichi mbichi kama zile ambazo wanatumia watoto au makeup remover, zinakusaidia kwenye usafi wa brush zako. Ina maana kama umetumia brushes na hauna muda wa kuzisafisha kwa huo muda, ili utoe bakteria au utoe uchafu ambao upo kwenye brush zako. Kwa hiyo ni muhimu ukachukua tishu yako ukazifuta kabla ya kuzisafisha. Kwa hiyo unakuwa unachukua brush na tishu yako hii hapa, wet wipes yako, unakuwa unasafisha, unapunguza uchafu. Kumbuka brush zikiwa safi pia inalinda ngozi yako vizuri, na ili isipate bakteria, na pia unafanya brushes zako zinakuwa safi, hata mwenyewe ukija kupaka pia makeup zisiwe zinajichanganya, kwa sababu unapaka makeup ukiwa na mionekano tofauti tofauti. Kwa hiyo inakusaidia wewe ku maintain rangi ya poda zako unazopaka, na pia brushes zako zinakuwa safi, na pia unajiepusha na maradhi mbalimbali ya ngozi na unailinda na kuikinga ngozi yako guys. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Usisahau kuangalia episode inayofuatia ambapo tutaongelea vifaa vyote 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 vinavyohusiana na makeup ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili ufanikishe zoezi zima la kupaka makeup guys. Usikose kila episode ambayo inaenda kutoka kwenye hii series yetu ya makeup, kwa sababu itakusaidia sana na utagain sana guys. Usisahau kusubscribe, kucomment na pia share na wengine. I love you guys and thank you for watching. Mwah. Bye bye.